Sikia kuna clip zimetembea zile. Watu wanawatuhumu watu wa Tabora kwamba waiachie Yanga, yani wao Yanga ipate draw. Kwa hiyo tayari unanyongonyesha baadhi ya vitu na vinyongonyesha kwenye klabu. Kwa hiyo kuzingatia Tabora ni timu ndogo, sio timu kubwa. Yani ile clip angeambiwa kiongozi wa Simba mfano kama Try Again vile. Sawa eh? Mangungu, ile clip ingesaidia. Sababu wao wana uwezo, wana nguvu. Mtu wa Yanga anamwambia mtu wa Tabora, tena kiongozi wa Tabora, hakikisha Tabora atoe draw na Yanga. Mbona Simba ameshinda? Kwani Yanga toe draw, Yanga toe draw, ole wako kitoe draw Yanga. Utamfanya kitu kibaya. Ile sio mzuri. Kwa hiyo Tabora ameshanyongonyeshwa kwa kisaikolojia.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii ya Mnyasa Media. Naungana hapa na shabiki wa Simba kwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha yahusuyo michezo ya kitaifa na kimataifa. Ya kitaifa kwa maana ya michezo ya ligi kuu ambayo inaendelea ndani ya nchi yetu, kwa maana Young Africans wakisafiri kuelekea mkoani Tabora kukipiga dhidi ya Nyuki FC. Tabora United wenyewe nakwambia wanang'ata nyuki, nyuki kweli kweli. Christina Magala msemaji wa Tabora United akitamba kuifunga Young Africans goli 5-0 kwenye mchezo ambao utapigwa Jumatano. Lakini vile vile Simba wenyewe wako nchini Misri wakijifua kujiandaa kuivamia Al Masry pale pale nyumbani kwao ndani ya jiji la Ismailia. Bwana, habari za muda huu?
Habari za muda mzuri.
Mambo yanakwenda bwana?
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshakula leo tuko siku ya Idi na tushapata chai ya asubuhi, nasubiri pilau.
Siku ya Idi. We. Unasubiri pilau?
Nasubiri pilau, baada hapo mengine aendelee.
Mambo yaendelee. Bwana, tukianza na Simba wakiwa kule nchini Misri wanaendelea kujifua kujiandaa dhidi ya mchezo wao mkubwa kabisa wa raundi ya kwanza hatua ya robo finali dhidi ya Al Masry, mchezo ambao unatajwa kuwa na ushindani mkubwa kulingana na rekodi za hizi timu mbili. Wewe kwa upande wako kama shabiki wa Simba unazungumziaje kwenye kuivaa Al Masry siku ya Jumatano?
Kwanza tumeenda kwa kujiamini. Na ndio maana tumeenda tuna siku 4 mpaka leo. Kesho ya 5, kesho kutwa ya 6. Wale wakija huko wanakuja siku moja kesho yake mechi. Ila sisi tumeenda siku 6 tuko kule. Ina maana tumejiamini, tumekwenda kule kufanya kazi kuhakikisha tunapata ushindi, tena sio goli moja.
Sio goli moja.
Sio goli moja, ndio maana tumeenda mapema.
Maanake mmesafiri mapema kujiandaa zaidi, kuweka maandalizi ya ubaya bwele maanake.
Mapema sana kujiandaa tukiwa pale pale. Pale pale tumehamishia kambi. Unajua hata mnapopigana vita nchi kwa nchi, lazima usogee mpakani ili uweze kupigana vita na mwenzio. Kwa sisi tumesogea karibu na yeye ili tukapigana naye vita. Yaani hii ni vita. Kama ni vita haitakiwi uendelee kesho mechi. Utakuwa hauna unachokifanya. Sisi sababu tunajua michezo ya kimataifa. Ndio maana tumeenda mapema.
Menda mapema.
Tunamkabili mpinzani wetu tukiwa ndani pale pale ndani.
Pale pale.
Kwa sababu nchi ile ina wahasimu wawili nao vile vile. Pale kuna watu wawili wahasimu nao. Sawa eh? Kuna Zamalek na kuna Al Ahly.
Al Ahly.
Wale wote ni wahasimu. Kwa hiyo lazima kuna mmoja yuko upande wetu. Na ndio maana sisi tumeenda mapema, tunafanya kambi pale, tuna wenyeji wetu ambao watatuonyesha njia za kupita.
Mna wenyeji wenu? Maana Al Ahly unazungumzia.
Lazima watakuja Al Ahly, ni wenyeji wetu, watatusaidia kuhakikisha tunampiga Al Masry. Na ndio tumeenda mapema. Hatukwenda bure, hatukubahatisha. Kuna vyanzo vyetu vya habari mfanya kazi kwamba timu iende mapema, ikishafika mapema kuna mambo tutafanya moja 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 mbili tatu. Baada ya hapo tutafanya vizuri mbele ya safari.
Bwana, kikosi chenu ambacho kiko nchini Misri ameonekana Elie Mpanzu kuwatisha sana Waarabu na Jean Charles Ahoua. Bila shaka ni rekodi zao ambazo wako nazo kwenye michezo mbalimbali ambao wamecheza. Kwa nini Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua wanaonekana kuwa hatari sana kwa maana ya Al Masry kwanza kuogopa wachezaji hawa wawili?
Wale sio Al Masry peke yao, mpaka ligi ya Tanzania wanaonekana wabaya. Wanawaogopa mpaka huko, sio kule. Hadi Yanga wenyewe muogopa wale Mpanzu na mwenzi yao. Na ndio maana wakafanya ile mechi ya ilisho. Wao Yanga. Yaani waliogopa wale. Wakisikia kuna Mpanzu, kuna Ahoua. Wakati huo alikuwa mtu mmoja tu pale mbele, Kibu Denis alikuwa anawasumbua. Mkandaji. Sasa leo wameongezewa kuna Ahoua na kuna yule mtu Mpanzu. Alafu vile nani striker refu liko goli limekuja kwa kasi. Sawa, zile tatu zilizopigwa Coast nani yule? Tatu zile.
Alipiga Coast.
Coast zile ndio zimewachanganya zile nazo.
Hat-trick.
Hat-trick zile. Kwa hiyo hapa Simba wafungaji mbele wako wengi.
Steven Desse Mukwala huyo.
Kuna Mukwala pale mbele, Ateba yupo. Yaani Simba mbele imeenea. Sasa kwa Simba hii tukiingiza timu tutapigwa.
Kibu Dennis.
Bora mechi iahirishwe, hata ipigwe mwakani wao wako tayari. Hata ipigwe mwakani wao wako tayari.
Ndugu zako?
Ndio maana nasema hatucheze hatucheze.
Ndugu zako akalia kwa?
Hatucheze hatucheze na maana yao. Hata mechi ipigwe mwakani watu wanataka waone kina Mpanzu amechoka choka, kina Mpanzu amechoka choka, kina Kibu Denis anachoka choka, kina Au anachoka choka, ndio kacheze ile mechi. Lakini sasa hivi Kibu Denis wa moto, Mpanzu wa moto.
Sio nyinyi mliogopa nyinyi.
Sisi tungeogopa.
Mkabeba mpaka basi imejaa mbuzi.
Sisi tungeogopa tusinge sawa sisi sawa wazee wafupi wako Kongo, hapa kwetu hawapo.
Wanavyosema huko wazee wafupi.
Sisi tunaposema, sisi tunasema tungeogopa mechi tunaiogopa tusingeenda pale. Tusingeenda kufanya mazoezi ya mwisho. Tumeenda kwenye printing mechi asubuhi. Jioni tumeenda kwenye mazoezi ya mwisho. Na maana tujaogopa mechi. Tungeogopa mechi hata kwenye printing mechi tusingeingia kwanza. Hata kwenye mazoezi tusingeenda. Lakini Simba imeenda kwenye mazoezi. Sawa? Imezuiwa kuingia. Na ile mechi kumbuka ni mechi ya wahasimu wawili wa jadi. Mmoja akikosea kidogo tu mwingine anachukua action. Kwa hiyo Yanga alivyokosea tu Simba akachukua action ambayo mpaka leo inaivuruga TFF na bodi ya ligi.
Mko kimataifa robo finali. Young Africans wana kitu cha kujifunza kwa klabu ya Simba?
Yanga wajifunza mengi sana kwa Simba. Washajifunza, wanaendelea kujifunza na wataendelea kujifunza. Sababu Simba michezo ya kimataifa ndo kwao. Kule hakuna timu zilizodhaminiwa mara mbili mara mbili mara tatu. Kule kuna timu zilizodhaminiwa na chama cha soka CAF. CAF ndio inadhamini wao kama wao. Klabu haina mdhamini kule. Sio umeelewa? Al Ahly akiingia pale hana mdhamini. Mamelodi hana mdhamini. Tanzania ligi yetu ina mtu mmoja anawadhamini zaidi ya tano, vilabu vitano. Huo ni uzoefu, ni kuzoofisha baadhi ya vilabu.
Lakini wadhamini wanazo bwana. Timu so mtu anavaa jezi akivaa ana mdhamini wake anaye.
Zile jezi jezi zile hazidhamini timu tano sita za klabu bingwa au shirikisho. Yaani mdhamini mmoja hawezi kudhamini Simba, adhamini Al Masry, adhamini Mamelodi, adhamini Al Ahly, mtu mmoja kwenye ligi moja ya klabu bingwa au shirikisho hawezi, hakuna. Sisi huku ligi moja, mdhamini mmoja amedhamini timu nane. Sio maneno maana yake. Sasa maana Simba michuano ya Bongo hapa mtamsumbua sumbua. Kwa sababu kuna watu wamewekewa ndimu ndimu zile. Kwa hiyo mtamsumbua. Lakini mchuano wa kimataifa Simba hawezi kumsumbua sababu Simba anaingia na watu ambao majanti wenzie ambao timu zao, yani ligi hiyo ambayo Simba anashiriki, hakuna timu, hakuna bosi amesajili timu tano kwenye ligi hiyo, hiyo shirikisho hiyo klabu bingwa. Ndio maana Simba anaingia robo mara ya sita. Maana Simba anaingia robo mara ya sita. Ndio maana Simba leo hii target ya Simba ni kuingia nusu finali na kuchukua ubingwa. Ndio target ya mwaka huu.
Bana, tuiangalie kwa uchache sana Tabora United dhidi ya Young Africans. Mchezo unaonekana kuwa mgumu na ushindani wa timu zote mbili zinashindana, maneno yamekuwa mengi, tambo zimekuwa nyingi. Mchezo unauonaje kati ya Tabora dhidi ya Young Africans?
Mchezo hauwezi kuwa mgumu. Hawezi kuwa mgumu kwa sababu Tabora ameshanyong'onyeshwa tayari. Hawezi kuwa mgumu sababu kashatishwa tayari, kashanyong'onyeshwa tayari, kashamalizwa tayari, bado dakika 90 amaliziwe. Hawezi kuwa mgumu ule mchezo.
Katishwa na nani?
Wewe umesikia kuna clip zimetembea zile. Watu wanawatuhumu watu wa Tabora kwamba waiachie Yanga, yani wao Yanga ipate draw. Kwa hiyo tayari unanyong'onyesha baadhi ya vitu na vinyong'onyesha kwenye klabu. Kwa hiyo kuzingatia Tabora ni timu ndogo, sio timu kubwa. Yaani ile clip angeambiwa kiongozi wa Simba mfano kama Try Again vile. Sawa eh? Mangungu, ile clip ingesaidia sababu wao wana uwezo, wana nguvu. Lakini unamwambia kiongozi wa Tabora, tena kiongozi mdogo, hana impact. Alafu unamwambia tutaona, tutapiga wewe na familia yako. Clip inatembea, watu wameiona yote ile. Hamna asiyejua clip hiyo inatembea. Kwamba mtu wa Yanga anamwambia mtu wa Tabora, tena kiongozi wa Tabora, hakikisha Tabora atoe draw na Yanga. Mbona Simba ameshinda? Kwani Yanga atoe draw, Yanga atoe draw, ole wako akitoa draw Yanga. Utamfanya kitu kibaya. Ile sio mzuri. Kwa hiyo Tabora ameshanyong'onyeshwa kwa kisaikolojia. Kashanyong'onyeshwa. Na Yanga atashinda ile mechi.
Anashinda.
Atashinda sababu tayari
Lakini msemaji wao wamesema Yanga atafungwa. Yaani lazima Yanga afungwe.
yule ameota, amesema ameota. Na ndoto haziwi kweli siku zote.
Anasema goli 5.
Ndoto kwa mtu ujue unaweza kuota ndoto nyingi ukiwa ujala. Pengine amelala akiwa ajala, bwana Christina Mwagala. Alikuwa ajala. Kwa hiyo ukiwa ujala utaona ndoto.
Sio bwana yule B Christina.
Ndio Bi Christina. Pengine alikuwa ajala. Unajua usipokula unaweza kuota ndoto za ajabu ajabu tu. Mama babako kaja kukukaba, mara sijui kukaba nani, mara sijui singboard limepasuka, mara sijui bati linataka kung'oka kakosea kujenga pale, ile sababu una njaa. Kwa hiyo unaota unaweuka weuka. Kwa hiyo Christina ameweuka weuka, ameota.
Kwa hiyo Bi Christina Mwagala unasema kwamba ndoto yake haiwezi katimia.
Haiwezi katimia sababu kashanyong'onyeshwa.
Lakini mara kwanza alishinda bwana goli 3 pale pamoja Azam Complex.
Walishinda subiri basi. Mara kwanza wameshinda ikiwa hawajanyong'onyeshwa, hawajasemwa vibaya, hawajapelekwa vibahasha, walishinda kweli. Lakini ya leo ina bahasha, kwanza ina bahasha, na ndio maana mkuu wa mkoa amesemaje?
Bwana, bahasha wapi bwana wewe? Haya mambo na ushahidi bwana, mambo ya bahasha bwana.
Subiri basi, subiri basi, subiri basi. Mkuu wa mkoa amesemaje? Mkuu wa mkoa wa Tabora amesema, nawaambieni kuna bahasha, pokeeni hizo. Na sasa unaona kuna bahasha huko, kuna message hizo za bahasha, pokeeni. Ila muende mkatekeleze wajibu wenu. Kwa mkoa anawaambia kuna vibahasha vinakuja hivyo.
Kuna vimeseji message hivyo. Nyie hao msisikilize. Pokeeni hela hizo, kuleni ila mkatekeleze wajibu wenu kama wachezaji. Sababu mpira ndo kazi yenu na mmeamua wenyewe kuwa wachezaji, mkafanye kazi, mkaitetee Tabora, Tabora ifanye vizuri. Na mimi mara ya kwanza niliandaa milioni 60, milioni 50 mcheze na Simba. Bahati mbaya Simba kashinda. 50 yangu nimeiweka ile. Leo nimeongeza milioni 10, kwa hiyo na milioni 60 za kuwapa nyinyi mkifunga Yanga. Ina maana kasema hivyo sababu gani? Kashaona kuna doubt zipo. Kwa hiyo anawapa nguvu wale, anawapa moyo ili wahakikishe wanafanya vizuri. Lakini hapa nyuma kuna sintofahamu zimepita, hata mkuu wa mkoa anazijua. Sio, unaelewa? Na hiyo clip ukiongezea kuna watu washatishiwa amani maisha yao. Mtu hawezi kubali kuifanya Tabora ishinde ili familia yake ife. Kwa hiyo Tabora itafungwa ili familia yake ipone. Jibu nielewa vizuri hapo.
Bwana.
Hata ungekuwa wewe Mnyasa
Lakini vyombo vya usalama nafikiri vitachukua hatua kuhusiana na hiki ambacho kinasemekana kama ni cha kweli.
vitachelewa. Usalama vya huwa vinachelewa. Wewe usalama huwa vinachelewa.
Lakini saizi hawachelewi bwana.
Mimi nakwambia, ukishasikia huyo mtu amekamatwa na iko kituo cha polisi.
Saizi
Sababu inawezekana.
hatuwezi kujua, pengine upelelezi unaendelea hiki ambacho kinaendelea.
Ni simple tu. Sasa unapoendelea ndio mechi kesho kutwa. Mpaka lini upelelezi?
Lazima wajue kwamba sauti za kweli ama ni utani wa jadi ama ni chenga chenga tu watu wanazungumza au choko choko tu watu wanasema.
Ndio maana nikakwambia, ndio maana nikasema, mpaka upelelezi ukamilike. Mpaka upelelezi ukamilike, ameshafungwa Tabora bao 3 4 anaondoka zake. Alafu ndio upelelezi unakuja baadaye, upelelezi umekamilika, yule bwana alikuwa sio kweli. Sio, lakini washafanyaje? Washapigwa goli 3 4. Tabora hao unaosema wewe. Kwa hiyo Tabora kwa hili hawatoki. Mimi nakwambia kwa hili hawatoki.
Bwana, shukrani sana.
Asante.